Tunaendelea kujifunza sawasawa na wiki hii ambayo Mungu ametupa. Ni wiki ya kurudi kwenye nafasi yako au kuirudisha nafasi yako. Na tunaomba maombi kwamba kila nafasi yangu au ya kwako iliyofungwa au iliyoshikiliwa, tunamwamuru adui aliyeishika aiachie. Tunajifunza kwamba kila mtu ana nafasi ambayo Mungu ameweka. Nilianza na andiko hili, kitabu kile cha Yeremia kama mstari wetu wa msingi. Yeremia ile sura ya kwanza mstari ule wa 4 ambao unasema, neno la Bwana lilinijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo nalikutakasa. Anaendelea, Mungu anamwambia, angalia, nimekuweka leo juu ya falme na juu ya mamlaka na juu ya wakuagiza. Anaongelea namna ambavyo Mungu amemweka Yeremia. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe Mungu alitujua. Ukisoma tena sehemu nyingine anasema wale aliowajua tangu asili akawaita akawachagua. Kwamba kumbe Mungu kuna watu aliowajua akawaita akawachagua akawaweka mahala ambapo yeye amepakusudia. Kwa hiyo tukaanza kujifunza kwamba kila unayemwona ana sehemu ambayo Mungu amemkusudia. Kwa kupitia sehemu hiyo, huyo atainuka. Akiinuka, neema za Mungu na uwezo wa Mungu na kusudi la Mungu au dhumuni la Mungu la huyu mtu kuwepo linatimia. Kwa hiyo kila mtu ana kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake, tukaliita ni nafasi. Nafasi ambayo Mungu ameiweka. Katika kitu ambacho shetani anakiwinda kwenye maisha ya mtu, anawinda sana shetani kukutoa kwenye nafasi. Anawaza namna gani afanye ili kukutoa kwenye nafasi yako. Na akifanikiwa, the way anaweza akautumia udhaifu ulionao ili akutoe kwenye nafasi yako. Na akikutoa kwenye nafasi yako, anaingia mwingine kwenye ile nafasi. Kwa asili ya shetani anatamani sana akuondoe kwenye ile nafasi ambayo Mungu alikuweka. Kila mtu Mungu ameweka nafasi ndani yake ya kuwa mtu wa namna fulani. Kila mtu. Yeremia kuletwa tu duniani, nafasi ambayo Mungu ameweka ndani yake ni kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo Yeremia anaishi, lakini kusudi au nafasi ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha ya Yeremia aje kuwa nabii wa mataifa. Sio nabii wa taifa, nabii wa mataifa. Ina maana mataifa mbalimbali yote yatamtegemea Yeremia. Ni nabii wa mataifa, anasema na mataifa. Na Mungu anasema, angalia, nimekuweka leo. Nimekuweka leo. Kumbe Mungu kuna watu anawaweka kwa ajili ya makusudi yake. Hata wewe Mungu amekuweka kwa ajili ya makusudi yake. Kuna nafasi ambayo Mungu amekuweka. Hata mimi kuna nafasi ambayo Mungu ameniweka. Kwenye ile nafasi ambayo Mungu ameniweka, shetani anapambana kunitoa kwenye ile nafasi. Kwa tunamwona Yeremia, Mungu amemweka ili awe nabii wa mataifa. Tusome hilo andiko vizuri ili angalau ujue kwamba Mungu anaweka mtu. Si tu mtu amezaliwa, Mungu amekuweka. Sema Mungu ameniweka. Sema tena Mungu ameniweka. Unajua kilichowekwa eti? Si unajua maana ya mtu kusema kimewekwa. Unajua kilichowekwa na kilichozaliwa ni vitu viwili tofauti. Sasa hapa Mungu anamwambia Yeremia, angalia nimekuweka leo. Amewekwa. Kumbe Mungu anawaweka watu kwenye nafasi ambazo amezikusudia. Hata wewe ni kweli kwenye falsafa ya kidunia ni umezaliwa, na mimi pia nimezaliwa. Lakini mbele za Mungu hatuonekani tumezaliwa. Mbele za Mungu tunaonekana ni watu tuliofanya nini? Tuliowekwa. Kwa hiyo tumewekwa kwa ajili ya makusudi fulani. Tumewekwa kwa ajili ya mapendekezo fulani alionayo Mungu kwa ajili ya jambo lake. Kwa Mungu ametuweka. Tusome kitabu hiki cha Yeremia.
Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 10. Angalia nimekuweka leo
Angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Ishu ya Yeremia kwamba namba moja amewekwa. Aliyemweka nani? Mungu amemweka. Amemweka kwa madhumuni gani? Madhumuni ni haya. Mungu anasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa.
Nimekuweka kwa lengo lipi? Wewe utang'oa, wewe utapanda, wewe utaangamiza, wewe utaharibu, wewe utajenga. Kwamba haya ndiyo madhumuni ambayo mimi nimekuweka. Nimekuweka ufanye hivi. Nafasi ambayo Yeremia aliwekwa asijijue kwamba Mungu amemweka. Yeremia akaanza kubishana na Mungu. Tazama Bwana Mungu, mimi siwezi kusema kwa maana mimi ni mdogo. Lakini Mungu anasema hapana, mimi nakujua hata kabla hujakuwako tumboni mwa mama yako. Mimi nakujua hata kabla hujakuwako tumboni mwa mama yako. Kwa lugha nyingine, hata kabla mama yako na baba yako hawajachumbiana, mimi Mungu nilikuwa najua kuna Yeremia ambaye nitakayemweka. Na huyu Yeremia namweka kwa makusudi yangu, makusudi ambayo mimi napendekeza juu ya Yeremia. Nataka awe nabii wa mataifa. Kazi yake yeye ni prophet huyu, kazi yake ni kutabiri. Kazi ya nabii ni kuyaona yajayo na kuyasema. Kwa hiyo kazi yako wewe utayaona yajayo juu ya mataifa, utayasema. Utayaona yatakayotokea ndani ya miaka 30 ijayo ndani ya taifa la Tanzania, utayasema. Kwa hiyo wewe ndiye nimekuweka ili kwa ajili ya kuyasema mambo yajayo. Kwa hiyo mambo ambayo yatalikuta taifa wewe ndio utasema. Mambo ambayo yatatokea ndani ya nchi yetu wewe ndio utayasema. Mungu ameweka, anasema angalia, nimekuweka sasa leo. Lakini wakati huo Mungu anamwambia Yeremia, wewe Yeremia nimekuweka. Yeremia anabishana na Mungu, anasema hapana, mimi kwanza ni mtoto, kwanza siwezi kusema kwa maana mimi ni mdogo. Lakini Mungu anamwambia Yeremia, usiseme wewe ni mdogo. Lakini je, ni kweli Yeremia alikuwa mdogo? Jibu linalokuja ni kweli, Yeremia alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo alichokuwa anakikiri yeye ni sawa, lakini Mungu alichokuwa anamwambia Yeremia, anamwambia kanusha, wewe sio mdogo. Lakini ni kweli mimi mdogo, na miaka 17 ni mdogo, miaka 16 ni mdogo. Lakini Mungu anamkazania, anamwambia hapana, usiseme wewe ni mdogo, angalia mimi nimekuweka leo. Kumbe amewekwa. Mungu anasema sasa nimekuweka mimi leo juu ya falme na juu ya mamlaka, na nimekuweka na makusudi makubwa na wewe. Mungu amekuweka. Mungu amekuweka. Sema amen. Sema nimewekwa na Bwana. Sema tena nimewekwa na Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi, amekuweka. Sasa huyu Mungu aliyekuweka alikuweka uwe maskini? No. Huyu Mungu aliyekuweka alikuweka uwe mlemavu? Hapana. Huyu Mungu aliyekuweka alikuweka uwe na roho ya kukataliwa? Hapana. Huyu Mungu aliyekuweka alikuweka uwe ni mtu wa huzuni siku zote? Hapana. Huyu Mungu aliyekuweka alikuweka uwe mtu wa kushindwa? Hapana. Kuna namna Mungu alikuweka. Unamwona Yeremia, Mungu anamwambia nimekuweka wewe juu ya falme. Kusema kwamba yuko juu ya falme, huyu bwana ndo yuko juu yangu, ina maana yeye ndo mkuu. Sasa Mungu anamkuza Yeremia, anamwambia angalia, nimekuweka leo juu ya falme na juu ya mamlaka, na nimekuweka kwa lengo la wewe kubomoa. Utabomoa, utaharibu, wewe utajenga, wewe utapanda. Kwamba kuna mambo ambayo Mungu amemweka kwamba wewe utafanya hivi. Ina maana Yeremia ni hatari sana kwenye kubomoa, ni hatari sana kwenye kujenga. Mungu amekufanya wewe kuwa hatari sana kwenye eneo lako, na lile eneo lako unaliweza, isipokuwa shetani kazi yake ni kutuwekea hali ya kutokuyatambua maeneo ambayo Mungu ametuweka. Kama Yeremia akijijua tu mimi ni mdogo, lakini kumbe Mungu hatazami umri wa Yeremia, anatazama makusudi aliyoyaweka ndani ya Yeremia. Mungu hatazami elimu ulionayo, anatazama makusudi aliyoweka ndani yako. Mungu hatazami una wapambe wangapi, Mungu anatazama makusudi aliyoyaweka ndani yako. Makusudi ya Mungu yaliyowekwa ndani yako yazilike jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Anayenielewa aseme ameni. Sema kuna makusudi ya Mungu ndani yangu. Tuko pamoja na Mungu. Sema yule aliyeniweka ana makusudi na mimi. Umenielewa? Sema tena kwa nguvu, sema yule aliyeniweka, yule aliyeniweka, yule aliyenichagua tangu tumboni kwa mama yangu akaniweka, yule yule, yule aliyeniweka ana makusudi na mimi. Makusudi na wewe huo wa madeni? Hapana. Makusudi na wewe huyo aliyekuweka huwe ni wakataliwa? Hapana. Kuna vitu ambavyo leo tuko navyo si makusudi ya Mungu, ni makusudi tu ya yule adui ili kututoa kwenye nafasi zetu.
Ni mawindo tu ya yule adui ili kututoa pale ambapo Mungu amepakusudia sisi tuwe. Na huyu adui usipoangalia anakutoa kweli. Usipoangalia anakutoa kweli. Tulimuona huyo Yeremia. Mtu mwingine tena tumuone Adam. Adam Mungu alimweka kwenye bustani ya Eden. Na shughuli ambayo Mungu alimpa Adam, alimpa kwamba wewe itunze hii bustani. Alafu Mungu akambarikia. Unajua wengi tunapoangalia picha ya Adam, tunachukulia kwamba Adam aliletwa kwa ajili ya kuja kuzaa ili tuongezeke. Hii kuzaa ili tuongezeke ilikuwa ni sehemu ya baraka. Lakini lengo la Mungu la kwanza juu ya Adam, aitunze bustani ya Eden, ndio lengo lake. Hii mambo ya kuzaa, kuongezeka, kuijaza nchi ilikuwa ni baraka, ni nyongeza ya maisha yake. Maisha yake kwamba amepewa na kanyongeza kagift bana na kazawadi haka, tunakupa na kazawadi. Lakini lengo kuu la Mungu juu ya Adam ilikuwa ni kwamba Adam aitunze bustani. Sema aitunze bustani. Ilikuwa ndo lengo. Kwa Mungu anamleta Adam, lengo lake kubwa juu ya Adam aitunze bustani. Yeye kazi yake atunze bustani. Biblia inasema Mungu akaviumba vitu vyote, akaviweka vyote, akavisema vyote vikawa, bahari, mito, wanyama wote wakawepo, kila kitu akaona, kila alichokiumba akaona kinapendeza. Mungu akarudi mbele za malaika, akakaa kikao, akawaambia malaika, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili akavitawale vile nilivyoviumba. Sio akazae, akavitawale vile nilivyoviumba. Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamfanya mtu. Mtu ni mfano wa Mungu, ili aje havitawale vile alivyoviumba Mungu. Kazi ya Adam ni mtawala wa kuvimiliki vile alivyoviumba Mungu. Mungu akamuumba mtu akamweka hapo, akaliumba jitu akalipulizia pumzi ya uhai, naye mtu akawa nafsi hai, akaanza kusurvive. Huyo mtu yuko pale kwenye bustani ya Eden. Mungu akampa maelekezo huyu mtu kwamba kwenye bustani hii kuna miche, miche hii usile, huu kila utakufa, miche hii mingine yote kula, kazi yako kuipalilia bustani. Yule mtu akaanza na kazi yake, anapalilia bustani. Mungu akaona sio vema mtu huyu awe peke yake. Katika wanyama wako wawili wawili, huyu mtu yuko peke yake, nimfanyizie msaidizi. Huyu msaidizi wa kuzaa? Hapana. Msaidizi wa nini? Unaelewa? Msaidizi huyu ni wa kuzaa? Hapana. Mwangalie jirani yako sio, mwambie msaidizi huyu ni wa kuzaa? Hapana. Huyu msaidizi anataka kufanya nini? Wasaidizane katika kuitunza bustani. Ndo kazi ambayo Mungu akasema sasa nimfanyizie huyu mtu msaidizi wa kufanana naye. Mungu akampiga nusu kaputi Adam, usingizi. Adam kalala, Mungu akamtoa ubavuni mwake, akachomoa, akatoa mwanamke pale, akamweka hapo. Adam akatoka kwenye usingizi wake. Alipomwangalia yule mtu aliyefanana na yeye akasema, huyu ni mwanamke, huyu ni mfupa katika mfupa. Aliyesema maneno hayo ni mfupa katika mfupa wangu, sio Mungu. Alisema Adam baada ya kutoka kwenye ule usingizi, anasema huu ni mfupa katika mifupa yangu na hii ni nyama katika nyama yangu. Kwa maana hiyo huyu ataitwa mwanamke. Tangu hapo wakaanza kwenda, wanakwenda, wako kwenye bustani ya Eden. Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze na nchi. Mungu, kumbe baraka kuzaa ni sehemu ya baraka. Mungu akupe baraka ya uzazi kwa jina la Yesu Kristo. Ni sehemu ya baraka. Gonga na jirani yako, mwambie kuzaa ni sehemu ya baraka. Haleluya. Mwambie tena kuzaa ni sehemu ya baraka. Sema tena napokea baraka ya uzazi. Ni sehemu ya baraka. Akamwambia zaeni mkaongezeke na mkaijaze nchi na kuitisha. Anaongezea tena neema ya baraka ya kutisha. Mkaitishe hiyo nchi nimewapa mimi kuzaa na kuongezeka, na mkaitishe nchi na kila kitambacho katika uso wa nchi nyinyi mnakitawala. Mungu akupe neema ya utawala kwa jina la Yesu, kwa sababu ni sehemu ya baraka yako ya kutawala.
Kutisha. Ukiona unatawala unatisha, ujue ni sehemu ya baraka yako, kwa sababu Mungu ndo akawapa baraka, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitisha. Wanakwenda Adam na Eva wako kwenye bustani ya Eden, tayari Mungu ameshawabarikia, wanaenda, lakini lengo kubwa, tunzeni bustani. Kilichowaleta na kilichosababisha mimi Mungu ni waumbe, tunza bustani. Na kwenye bustani nimewapa masharti. Moja ya masharti, msile mche huu. Adam na Eva wakawa wanasonga mbele. Nyoka shetani, kwa sababu shetani alijua nafasi waliopewa Adam na Eva ni kubwa ya kuvitawala vile vitu vilivyopo ndani ya bustani ya Eden, watawale viwe vyao. Shetani akaanza kuweka namna fulani ya uongo, uchochezi, ili kwamba huyu Adam na Eva waliopewa nafasi ya kumiliki na sehemu ambayo wamepewa, Mungu aliwapa ile bustani ya Eden, wanapoitunza na yenyewe inawatunza wao. Mungu amekupa eneo, unapolitunza na lenyewe linakutunza wewe. Pokea baraka hiyo leo, kila mmoja aende kule Mungu alipopakusudia kwa jina la Yesu Kristo. Na kuna mwingine upajui ni wapi, lakini unashangaa tu moyo wako unaanza kukusurutisha kukifanya kitu fulani. Unaanza kujikuta unakuwa na idea ya biashara, na hiyo biashara utaipata kiwepesi, kwa sababu kazi ya maombi ni kuleta wepesi pale unapopataka. Na mimi nasema pokea wepesi wa kile unachotaka kwa jina la Yesu Kristo. Sema anaanza kuyafanya mapenzi ya Mungu niliyotumwa kwayo. Kama Mungu amekutuma ndani ya taifa, utaikuta moyo wako tu ni taifa taifa tu. Kwa sababu yani moyo wako tu ni taifa taifa tu, unawaza tu taifa taifa tu. Ni watu ambao tayari wameshatumwa kwa ajili ya taifa yani. Akili yake taifa taifa tu, ikikaa tu taifa taifa, ana nani taifa taifa, akikaa kwenye kikao taifa taifa, akikaa kwenye maombi taifa taifa, akiwa ananena kwa lugha na kamata taifa Tanzania, akifanya hivi taifa taifa, tayari kwa sababu ndo Mungu alipomwekeza. Kuna mtu mwingine kuliombea taifa hauwezi kabisa, kwa sababu moyo wake haujaungamanishwa na taifa. Kwa hiyo utashangaa ukifunguliwa kurudi kwenye kusudi lako au kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwekea, utajikuta moyo wako unapambania ile ile nafasi. Unakuta tu moyo wako unakupeleka tu, unaanza katika Yesu kwa damu na kondoo, katika jina la Yesu naliinua taifa, nainua taifa, naombea taifa, naombea katika jina la Yesu, namwombea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jina la Yesu, naombea uchaguzi katika jina. Unajikuta tu tayari moyo wako tayari umeshaungamanishwa na taifa, unajikuta akili yako ni taifa. Kama Mungu amekuungamanisha moyo wako na huduma, ndio sehemu ambapo Mungu amekuwekea, utajikuta akili yako katika jina la Yesu naliinua kanisa, nainua kanisa katika jina la Yesu. Mawazo yako, unatafuta fedha unawaza na kanisa, unatafuta fedha ukipata unawaza na kanisa, ukitafuta fedha ukipata unawaza na kanisa, kwa sababu moyo wako umeungamanishwa na kanisa. Ndio hao watu unamsikia mtu anakuambia mimi napenda sana kujenga nyumba ya Bwana, mimi napenda sana kujituma kwenye kazi ya Mungu, mimi napenda kutoa sana ili kazi ya Mungu iende. Ndio wale ambao mioyo yao sasa na baraka zao sasa ziko kwenye hilo eneo. Kazi ya shetani kuwafanya watu hawa mioyo yao isiwepo kwenye hilo eneo, ili awe mbali na ile nafasi ambayo Mungu amemwekea. Leo pokea nafasi ambayo Mungu amekuwekea kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja moyo wako uamke, uanze kuwaza kile Mungu amekuwekea. Kila mtu anacho. Mimi ninacho, wewe unacho. Nafasi ambayo inaanza ndani ya moyo, unaikuta iko ndani. Nasikia kuomba, nasikia kufanya hivi, nasikia kuimba, nasikia kufanya hivi, nasikia kumtukuza Mungu, nasikia kufanya hivi. Ni nafasi tu iko ndani pale, ndani ya moyo. Nasikia kufanya hivi. Kuna hali tu fulani iko ndani, kuna tokota fulani, kuna namna fulani unasikia kwamba nianze hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Saizi Bwana nianze hivi, saizi Bwana niwe mwanaharakati. Nasikia tayari kuna kahali kanatokea. Saizi Bwana mimi nianze kuwa hivi, mimi saizi nianze kuwa CCM, mimi saizi nianze kuwa Chadema, mimi saizi ukimwona tu mtu nianze kuwa Chadema, ile ni sio kama ni mjinga au sio kama ni tayari anavutwa na mizimu. Sio anavutwa na mizimu. Saizi ameanza kuwa wa shetani. Hapana. Tayari ili ulikute taifa ni lazima uwe miongoni mwa milango ambayo inakusaidia kuingia ndani ya taifa. Moja ya milango ni vyama. Una kadi ya CCM, una kadi ya Chadema, una kadi ya CUF. Ndio hivyo sasa, ndio mtu anatafuta kuingia hivi. Unamkuta ndio hivyo.
Si ndio huyo anaanza huyo, lakini lengo lake ndio mlango wa kuingilia huko, ili uweze kuikamata nchi au kuongoza katika nchi. Huwezi kuongoza ndani ya nchi bila kuwa mwanachama wa chama chochote ambacho kinatoa ruhusa ya kwenda mbele zaidi. Kwa unashangaa tayari moyo unaanza, unajikuta tu ni mwanaharakati. Ndio kwa leo tunaita mwanasiasa. Unajikuta tayari ni mtu tayari kuna kitu ambacho unakitaka kwa ajili ya taifa. Wanataka tu kugusa fulani, wanataka kufikia tu sehemu fulani. Tayari Mungu anakuwa ameungamanisha moyo wako na taifa. Kuna mwingine anasikia tu utumishi tayari huko kanisa, unasikia mimi napenda sana kumtumikia Mungu, napenda sana kumtumikia. Unaanza ili umtumikie Mungu vizuri, unaanza kujiingiza kwenye nini? Kwenye mambo ya utumishi tumishi hivi. Unaanza mimi mkanisa napenda uongozi, napenda yote hiyo inakupeleka ili utumike vizuri, uwe kiongozi. Inakupeleka kwa namna hiyo. Mimi napenda sana biashara, mimi napenda biashara, haishi hapo. Ili uwe mfanya biashara, tayari unaanza kujipeleka kwenye vitu ambavyo vitakupeleka sasa uanze kufanya mambo ya kuviuza vitu fulani, ndio unaanza kuwa mfanya biashara. Kwa kila kitu kina mlango wake. Mungu afungue mlango ambao moyo wako sasa ubebe hilo kusudi, uanze kulisafirisha kwa jina la Yesu Kristo. Anayeelewa sema amen. Kila kitu kina mlango. Hakuna kitu ambacho hakina mlango. Mimi napenda kuwa mtumishi, napenda kuwa mtumishi. Unaanza sasa mtumishi huyo, unaanza mdogo mdogo tu. Huyo mara unaombea pepo, mara uko hivyo, mara unafanya hivi, mara unafundisha mtu, mara unafundisha hivi. Ndio tayari unakwenda hivyo, ndio safari. Pole pole. Unaikuta unakwenda. Waswahili wanasema nyota njema huonekana. Tayari unaanza kujikuta tayari unaanza kwenda hivi hivi hivi. Kuna mtu unakakuta tu kitu kama mtu kako uko naye ndani ya familia, labda ni mume au mke, unamkuta tu, au ni mdogo wako, unamkuta tu yani yeye na taarifa ya habari anakodoa macho, anataka kujua yanayoendelea kwenye taifa. Anakuambia yani kwa kweli huyu jamaa ana sera nzuri. Wewe sera usijui, isipokuwa tunajua ana kauli tu hapa anaongea, lakini kapa kanachuja kabisa. Anasema huyu mtu bana anasema. Ndio nafasi ambayo Mungu ameiweka kwamba huyu ndani aanze kuwa na kanuni fulani hivi ili aweze kufika mahala pale. Huyu ndani aanze kuwa kama mwanasiasa fulani, mwanaharakati fulani ili aweze kufika pale. Huyu bwana awe namna fulani. Kuna namna ambayo inakuwa ndani ya moyo, ni kama katoto kadogo nakakuta kanapenda kuimba, kakikaka naimba, unasema huyu mtoto kila nyimbo anakamata, ana akili ya kunasa, anaanza, ndo safari yake hivyo. Kadri atakavyokwenda kwa kupitia hicho kipaji kitampa nafasi fulani. Mungu akupe hatua ambayo imezuiliwa kwako iwe nyepesi, ili uweze kufika kwenye lile kusudi au nafasi ambayo Mungu alikuletea uitumikie ukiwa hapa duniani. Anayenielewa sema napokea nafasi yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa hapa? Tuko pamoja na Mungu. Kuna kahali kanaanza tu. Kanaanza tu. Unajikuta tu kuna viishu yani vipo yani vinaanza. Yani kuna chembe chembe tu fulani zinaanza. Ndio maana nchi za wenzetu wakiona mtoto anapenda sana mpira, shule ni mpira hiyo. Anakuziwa katika makuzi hayo hayo ili baadaye ndio kiwe kipawa chake. Mwingine akiona mtoto anapenda mambo haya, anakuziwa katika kile kile ambacho anapenda. Anapenda anakuziwa katika kile kile. Leo hapa Bongo sisi au Tanzania hapa Afrika, katoto kako hivi kanapigwa masomo mpaka basi. Basi hapo biology, hapo physics, hapo kemia, hapo yani akaelewi. Alafu baadaye ndo kanapapasa sasa niende hivi. Lakini kanajazwa hapo. Ukiona katoto ka darasa la 7 kana madaftari mengine hata akayajui. Yamejaa hapo. Kwa hiyo hata kakishika ile begi kanapinda na mgongo, kameshika begi lake liko pale, kana masomo kibao pale pale, siku na nini hapo, iko hapo hapo, iko hapo hapo, iko hapo hapo. Kwa hiyo kamejaza masomo yamejaa hapo kibao. Kwa hiyo kamewekezwa hapo, lakini kanafundishwa hivi. Ndio maana hata hapo katikati bunge liliwahi kaa ili kufanya namna fulani ya kuleta elimu ile kamili sasa, ili angalau hata katoto kakiishia darasa la 7 anatoka bado na uelewa wa kuweza kujiendeleza hata kimaisha. Hata kama amefeli anaweza akajiendeleza, hata kama amekosea hapa anaweza akajiendeleza, hata kama namna fulani anaweza akajiendeleza. Leo unakuta mtoto ana mabegi kibao, ana madaftari kibao, lakini namna hata fulani kakafeli, hakana tena taswira, hata kulima hakajui, hata kupanda hakajui, hata kufanya kwa sababu hata kaliokuwa kanafundishwa hakakufundishwa ya kumsaidia kujiendeleza, kalifundishwa tu angalau uwe na elimu hii na elimu hii. Kuna maelimu fulani ambayo yamejaajaa hapo, kwa kanashindwa hata kuhimili kwenda zaidi. Mungu akusaidie wewe, achochee ile Neema aliyoiweka ndani ya moyo wako isizimike kwa jina la Yesu Kristo, ili uyatimize makusudi ambayo Mungu anayataka hapa duniani. Sema naitaka nafasi yangu. Sema tena, nafasi yangu njoo kwa jina la Yesu. Unanielewa mwana Mungu? Leo kila mmoja ukianza kuomba, naomba nafasi yangu njoo, njoo, ndani ya nafasi yako nyota yako itarudi, ndani ya nafasi yako kipawa chako kitarudi, ndani ya nafasi yako kibali chako kitarudi. Utajikuta kuna mahala ambapo ulitakiwa utumie nguvu, hutatumia nguvu kwa sababu ni sehemu yako. Utajikuta unateremka tu kwa sababu ni eneo lako. Kila mmoja ukinisikiliza kwa makini ukaanza kurudisha ile nafasi yako, utaona neema ya Mungu itazidi na utajiona ufanyi chini ya kiwango, unafanya juu ya kile kule kiwango ambacho Mungu alishakuwekea tayari. Sema kwa damu ya Yesu, nafasi yangu iliyokamatwa, iliyoshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho, aliyeikamata leo aiachie. Sema kwa damu ya Yesu, wewe uliyeiba nafasi yangu leo naitaka, hautatumia tena nafasi yangu kwa damu ya Yesu. Naita nafasi yangu, njoo, njoo, njoo. Enyi mashetani, enyi majini, enyi majoka, enyi mapepo, enyi maruani mlioona nafasi yangu mnaishambulia. Ewe mwanamke mchawi, ewe mwanaume mchawi uliyeiba nafasi yangu kwa damu ya Yesu, leo naitaka nafasi yangu iliyochukuliwa kwa damu ya Yesu, nafasi yangu juu ya maisha yangu, nafasi yangu ndani ya ndoa yangu kwa damu ya Yesu. Ile nafasi iliyoibiwa leo naitaka kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, yoyote anaiba nafasi yangu ya uongozi, nafasi yangu ya uongozi, ya utawala niliyopewa kwa damu ya Yesu, njoo, njoo. Sema kuanzia sasa, yoyote aliyeiba nafasi yangu kwa damu ya Yesu, imeandikwa mwizi akamatwapo atarejesha mara saba zaidi. Wewe uliyeiba nafasi yangu, uwezo niliopewa, leo achia nafasi yangu. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Wewe joka, wewe mzimu uliyekamata nafasi yangu, leo naitaka kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Maanisha, sema kwa damu ya Yesu, yoyote aliyeiba nafasi yangu naitaka, naitaka, naitaka nafasi yangu kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa rohoni, kwa damu ya Yesu leo naitaka. Njoo, njoo, na achilia moto, na achilia nguvu ya Mungu inipeleke kwenye nafasi yangu, nafasi yangu kibiashara, kihuduma, leo naipokonya. Njoo, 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 ita njoo, njoo. Yoyote anayenitoa kwenye nafasi yangu leo ninafanya vita kwa damu ya Yesu. Wewe unayenitoa kwenye nafasi yangu leo nafanya vita kwa damu ya Yesu. Na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na wafyeka wote wanaonizuia, wote wanaonizuia, wote wanaonizuia, wote wanaonizuia nisiwe yule aliyepangwa na Mungu kuwa. Leo nawafyeka wanaonizuia. Achia nafasi yangu, leta nafasi yangu, leta nafasi yangu, leta nafasi yangu, leta nafasi yangu. Hebu taja hilo neno. Kwenye ulimwengu wa mwili ni jepesi, kwenye ulimwengu wa roho lina nguvu ya ajabu. Kuna watu nafasi zao hata ndani ya ndoa, hata ndani ya familia, nafasi zao tayari zimekwisha chukuliwa. Leo pokonya nafasi yako. Kwenye ulimwengu wa mwili umekaa tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho wamechukua. Leo tunapokonya nafasi yako. Yoyote aliyechukua, leta nafasi yangu, leta, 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 leta nafasi yangu, nafasi yangu ambayo nilipewa, nafasi ya kuinuka, nafasi ya utajiri, nafasi ya uongozi ambayo nimechukuliwa. Leta leo, leta Leo, leta leo, leta leo. Pokonya nafasi yako, pokonya, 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 pokonya yoyote aliyeiba katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na pokonya nafasi ambayo imeibiwa, nafasi yangu kwa damu ya Yesu. Yoyote aliyeiba, yoyote aliyechukua, yoyote aliyefunga, yoyote aliyenifunga, yoyote anayenizuia, leta nafasi yangu. Njoo, njoo leo nawafyeka, fyeka. Kuna mwingine wakati unaomba unasikia nywele zinasisimka, unasikia mwingine mwili unasisimka. Tayari kuna ulimwengu wa roho waliokamata nafasi yako wanaiachia. Leta nafasi yangu ambayo nilipewa, ambayo nilipewa. Nafasi, nafasi, njoo, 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 njoo katika jina Yesu. Na wewe ambao unapambana kunitoa kwenye nafasi yangu, wewe ambao unaona wivu ninavyoinuka, wewe unayeona wivu ninavyojenga, wewe unayeona wivu ninavyofanikiwa, unayenishambulia kwa kuniwekea magonjwa, kwa kuniwekea ukiziwi, kwa kuniwekea ukipofu, kwa kuniwekea matatizo, matatizo ya moyo, matatizo ya miguu, matatizo ya mikono, matatizo ya kiafya, leo nafanya vita, leo napokonya, leo napokonya nafasi yangu ambayo nimepewa, maana haikuwa hivi tangu mwanzo, haikuwa hivi tangu mwanzo. Yule anayepambana na nafasi ya uongozi niliyopewa leo naita njoo, nafasi ya kuongoza, nafasi ya kutawala, nafasi yangu katika taifa, nafasi yangu katika mwili wa Kristo, leo naita, leo naita, maana imeandikwa, wengine wamepewa kuwa manabii, wengine wamepewa kuwa mitume, wengine wamepewa kuwa walimu, wengine wamepewa kuwa wainjilisti, wengine wamepewa. Roho ni yule yule, lakini ameachilia nafasi mbalimbali, nafasi mbalimbali. Wengine amewapa kuwa mitume, wengine amewapa kuwa walimu, wengine amewapa kuwa wachungaji, wengine amewapa kuwa manabii. Kila mmoja na nafasi yake. Leo napokonya, njoo shakapa, njoo nafasi ambayo imekamatwa, ambayo inatumiwa, ambayo imefungwa, ambayo inazuiliwa, leo pokonya. Hebu sema nami nimepewa niwe nabii, niwe mchungaji, niwe mwalimu, niwe kuhani, niwe mwinjilisti. Leo pokonya nafasi yako, kila mmoja pokonya leo, pokonya, pokonya, pokonya. Hebu sema nataka nafasi yangu, nafasi yangu, njoo, njoo, njoo. Hebu sema njoo, njoo, njoo. Biblia inasema wengine amewaweka wawe mitume, wawe walimu, wawe wainjilisti, kila mmoja amepewa. Leo pokonya. Hebu sema njoo. Sema nataka nafasi yangu. Sema wengine wamewekwa wawe walimu, wengine manabii, wengine mitume, wengine wainjilisti. Sema Roho ni mmoja, lakini ameachilia nafasi mbalimbali. Leo pokea nawe nafasi yako. Leo pokea nawe nafasi yako. Anayenielewa pokea nafasi yako. Sema Roho ni mmoja, lakini ameachilia karama mbalimbali. Sema na mimi ninayo karama, ninayo. Walio nayo piga kelele hata mara saba. Ninayo, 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 ninayo. Piga kelele mara mwisho, ninayo. Unaona unavyosema mwili unakuwa kama nini kinachoendelea? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna ambaye amekutoa kwenye nafasi yako. Kuna mwingine amekuweka kwenye nafasi ya kufa na tarehe ya kifo inakusubiri. Leo tunaifyatua ile nafasi ya kifo na ile tarehe ya mauti haitaingia kwako. Kuna mwingine amekutoa kwenye nafasi ya kibali, hauna tena kibali, unatembea kama mtu uko gizani, kila unachogusa ni patapotea. Baada ya maombi ya jioni ya leo, kila utakapogusa utafanikiwa, utafanikiwa. Nielewe nabii wa zamu ya leo, utafanikiwa. Mwanangu, fanikiwa kama roho yako ifanikiwavyo.
Nasema tena leo roho yako inafunguliwa. Kinachotokea mwilini, mambo yako yanaanza kufanikiwa, biashara inafanikiwa, kazi ya mikono yako inafanikiwa, kila unachotaka kinafanikiwa. Inua mikono, sema nafanikiwa. Yeah! Hey. Sema Roho ni mmoja, lakini amegawa karama mbalimbali. Kwa nini nakwambia urudie hilo? Wakati naomba sana hapa, naomba sasa hivi hivi nilikuwa naomba, nasikia sauti inaniambia Roho ni mmoja ila ameachilia karama mbalimbali. Yaani yuko mmoja lakini ameachilia karama mbalimbali. Wengine amewapa kuwa manabii, wengine amewapa kuwa mitume, wengine amewapa kuwa walimu, wengine amewapa kuwa wainjilisti, wengine, kila mtu amepewa. Ina maana kama katika ufalme wa Mungu kila mtu amepewa, na kwenye ufalme wa maendeleo kuna wengine ni wafanya biashara hapa, wengine ni wawekezaji hapa, wengine ni walimu hapa, wengine, kila mtu ana kitu yuko hapa. Lakini yamkini kwenye lile eneo ambalo Mungu alikuweka, roho ya adui imekutoa. Leo Roho wa Mungu akuimarishe pale pale ili uwe imara zaidi kwa jina la Yesu. Sema nakuwa imara kwa jina la Yesu. Unanielewa mwana Mungu? Kuna nafasi uko nayo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu anang'ata meno, kwa nini awe yeye? Kwa nini ainuke yeye? Kwa nini aonekane yeye ndio kama bora? Na saa nyingine anayeng'ata meno ni rafiki wa karibu, mtu wa karibu. Biblia inasema adui wa mtu ni yule yule wa nyumbani mwake. Anayekushinda na anayeshindana na wewe ni yule yule wa nyumbani mwako. Leo nitamtandika mpaka atasahau alikotokea. Leo tutamtandika, ataachia macho, ataachia kifua, ataachia kiuno, ataachia yule aliyejiita mlemavu. Utaruka kama ndama wa mazizini baada ya dakika chache kwa jina la Yesu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Sema kwa damu ya Yesu naitaka. Sema siombi, naitaka nafasi yangu. Nini unataka? Nini unataka? Narudia tena, nini unataka? Nini unataka? Nini unataka? Nini unataka? Sema nataka nafasi yangu. Unaelewa hii? Mbona kama huyo baba amechukua nafasi yake kabisa. Kuna wakati unatembea kama kituko, kumbe amechukua. Sema aliyechukua nafasi yangu nataka. Unanielewa mwana wa Mungu? Kwenye ulimwengu wa roho kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake. Inua mikono juu sasa, fuatilia maneno haya. Inua mikono, sema kwa damu ya Yesu. Kila mmoja fuatilia maneno haya, sema kwa damu ya Yesu. Yoyote anayetumia nafasi yangu, iwe kwenye eneo la biashara, ninaagiza niachiwe niwe mimi. Niachie niwe mimi. Kwenye biashara niwe mimi. Ayayaya, sema tena, kwenye biashara niwe mimi. Kwenye ndoa niwe mimi. Kwenye kazi niwe mimi. Mahala popote niwe mimi. Sema yoyote aliyechukua nafasi yangu akaachia kimvuli, nataka niwe mimi. Wewe kwa jina la Yesu. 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 Nasema wewe kwa damu ya Yesu. Narudia tena, wewe kwa damu ya Yesu. Nasema uwe wewe, uwe wewe, uwe wewe, uwe wewe, uwe wewe. Anayefanya biashara uwe wewe, anayefanya hiki uwe wewe, anayeomba uwe wewe, anayehubiri uwe wewe, anayefanya, nasema uwe wewe. Ili neema ya Mungu izidi kwako, uwe wewe. Kisiwe kimvuli, uwe wewe. Asiwe wewe alishachukuliwa, uwe wewe. Asiwe wewe anatumikishwa, uwe wewe. Jioni ya leo kila mmoja rudi kwenye nafasi yako, na uwe wewe kuanzia sasa. Na Mungu akujaze upako na maarifa, ujikute ni wewe ndiye ambao unafanya, ni wewe. Na neema ile ile, uwezo ule ule, nguvu zile zile, upako ule ule, maarifa yale yale, maana ni wewe ndiye utakayewamilikisha watu hawa nchi ile. Biblia inasema ni wewe Utakayewamilikisha watu hawa nchi ile. Nani atakayewamilikisha? Ni wewe. Ni wewe. Wewe ndiye utakayewamilikisha. Nafasi uliopewa ni wewe. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, adui anapambana na nafasi, hataki uwe wewe. Ndio maana kuna watu wengine unashughulika sana lakini mvuto una. Unapambana sana lakini wala thamani yako haipo. Unafanya biashara, unachoishia kwenye biashara, duka linapungua lakini faida hazipo. Kwa sababu pale ni kama kimvuli fulani, nafasi ishachukuliwa. Wache, kuna mambo nikikwambia ya kiroho hapa, yamkini hata ule ufahamu wako hauwezi kuyaelewa. Kuna mtu yuko kama kimvuli tu, lakini yeye walishachukuaga muda. Kwa hiyo kama kimvuli tu, nafasi yake ilishachukuliwa, yuko tu pale. Ndio maana ni kila mtu anamkanyaga tu, akiamua kumkanyaga. Kila mtu amekufanya kama tambara la deki. Yaani kila mtu anakuona kituko tu. Kila mtu anakuona kituko. Unakaa kama choo cha kijiji au choo cha stendi pale. Kila mtu anaingia. Yaani tayari nafasi yako imeshachukuliwa. Leo ukiomba maombi ya nguvu, yoyote unayenisikiliza mahala popote ulipo, hapo hapo nyumbani kwako, ukiomba maombi yenye nguvu, ukasema naitaka nafasi yangu, utaona neema ya Mungu itakavyokufuata hapo. Utarejeshewa nafasi yako. Ipo nafasi yako. Kuna nafasi ambayo unaweza ukapata mbele ya mtu, yani akakuona tu akakupa nafasi inayokustahili. Kuna mwingine nafasi hata ndani ya ndoa, mwingine huna ile nafasi. Haonekani kama mke. Kama mtu tu, kama mfanyakazi tu ndani. Nafasi yako ishachukuliwa. Hivi unajua nafasi ya mtu inaweza kuchukuliwa? Unajua hata Esther alichukua nafasi ya mtu baada ya mwenye nafasi kufanya ujinga. Hivi unajua Esther hakutakiwa kuolewa na mfalme, na mfalme alikuwa na mke wake anayempenda sana, na alimpenda sana, na alikuwa mzuri sana yule mwanamke. Alikuwa mzuri kwa sura, Biblia inasema, na mzuri kwa umbo, na ana maringo, na akilinga mfalme mwenyewe anasema wala. Alikuwa ni mzuri anayependeza. Lakini yule mke wa mfalme aliyekuwa mfalme anampenda kuliko mke mzuri, baada tu ya kuleta ujinga fulani tu ambao adui alishauingiza, akafanya ujinga, akashangaa ile nafasi ya yeye kuwa malkia ikatoka. Ile nafasi ya yeye kuwa malkia akachukua mtu mwingine. Ndio huyo Esther anaingia kwenye nafasi ambayo hakustahili. Kuna watu hata ndani ya ndoa zetu tayari walishakupaka kinyesi huko ndani ya ndoa, tayari ushapakwa ubaya, nafasi yako usaminiki kama mke. Unasema niko ndani ya ndoa sisaminiki kama mke, niko ndani ya ndoa sisaminiki kama mume. Unajikuta huko tu mahala usaminiki kama mfanyakazi wa mahala hapo. Nafasi yako ile na namna wanavyokuchukulia, wanakuchukulia kawaida. Unajiuliza shida sijui ni nini, naona wamenidharau, lakini mimi mwenyewe napambana hivyo hivyo. Unajua ndo maisha huwa yanabadilika. Maisha hayajabadilika. Nafasi ambayo Mungu tayari alishakupa kwenye ulimwengu wa roho, kuna mtu tayari alishakuwekea kinyago, huonekani tena kwa jicho la thamani kama ulivyoonekana mara ya kwanza. Leo utakapoomba, utakaposema naitaka nafasi yangu, yule aliyechukua atapokonywa. Na Biblia inaniambia mwizi akamatwapo hatarudisha mara moja, hatarudisha mara 7 70. Na mimi natangaza aliyekuvisha kinyago leo tunapokonya nafasi yako. Halafu tukipokonya yeye hatabaki chini, wewe Mungu atakuinua zaidi ya vile wanavyofikiri. Anayenielewa sema nataka nafasi yangu. Sema nafasi yangu njoo. Hakuna atakayechukua. Unanielewa? Unanielewa? Esther akachukua nafasi ya mtu. Haikuwa ya kwake. Pale palikuwa pana mwenye ndoa yake. Na alikuwa anapenda sana mfalme. Shetani alipoingia ndani, kuna watu wengine jini tu linaingia tu kukuharibia. Pepo tu. Roho fulani inaweka kama tabia fulani. Lakini ili utoke kwenye ile nafasi, ili uondoke kwenye ile nafasi, kuna nafasi ambayo tayari kwako haipo na unapambana nayo haipo, na unajipambania kweli kweli. Ndio kuna mwingine hata ukiweka kope inchi 5 bado huonekani. Piga kope inchi 5 hivi mpaka na liwanja linaenda linatokea mpaka huko. Alafu umetinda na zile nyusi bado huonekani. Piga uwanja zile kope.
Goma. Mimi najaribu nipige ile kilemba liwe limezidi kichwa, liwe pale nikipita hivi naonekana mwenyewe. Nayo inagoma. Nivae zile skuna niwe hivi juu, naye huyu vipi? Ndio mrefu hivyo. Inagoma. Kila unachojaribu kinakataa. Kwenye ulimwengu wa roho, adui akichukua nafasi yako, ni hakuna kinachoendelea tena kwako. Biblia inasema akaambiwa mfalme, akaona kiganja kinaandika ukutani, mene mene na tekeli na pelesi, ufalme wako umepimwa nao umechukuliwa, wamepewa wengine. Lakini wakati huo yuko kwenye ufalme, lakini pamoja yuko kwenye ufalme tayari hana ufalme. Yuko kwenye ufalme lakini tayari kile kidole kinamwambia, kimemwandikia pale ukutani, mene mene na tekeli na pelesi. Ufalme wako umepimwa. Yaani wewe si lolote tena. Umechukua, umegawanywa. Ule ufalme ambao ulikuwa wote wa kwako, lakini umegawanywa sasa. Wamepewa Wamedi, wamepewa wengine, yamepewa makabila mengine, wewe huna kitu. Kwa hiyo yuko pale, kinachoenda kutokea, anachokisubiri, anasubiri anguko lake. Saa hiyo anaenda, lakini kumbe anasubiri anguko lake. Kuna mtu, kuna mene mene tekeli na pelesi. Tayari ufalme wako umeshachukuliwa. Wewe hujui kama umechukuliwa. Nikusomee. Sema amen. Tuko pamoja. Tusome.
Danieli sura ya 5 mstari wa 24. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake.
Kikaletwa kutoka mbele zake.
Na maandiko haya yameandikwa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya. Mene, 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 tekeli na Peresi.
Mene, Tekeli Na Peresi.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii. Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka.
Nao umeonekana kuwa umepunguka.
Peresi, ufalme wako umegawanyika.
Peresi, ufalme wako umegawanyika.
Nao wamepewa Waamedi na Waajemi.
Sio wa kwako tena. Washapewa watu wengine. Lakini mimi sasa, wewe uko tu. Ni kama kopo ambalo sasa halina maana. Ina maana hata kama utatenda, utatenda chini ya uwezo wako. Kwa sababu ile nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho imefanya nini? Imechukuliwa. Sema kwa damu ya Yesu, nafasi yangu kwenye ulimwengu wa roho itabaki kuwa ya kwangu. Bado hujasema, sema kwa damu ya Yesu, nafasi yangu kwenye ulimwengu wa roho itabaki kuwa ya kwangu kwa jina la Yesu. Ndio maana kuna watu wengine tuko kazini, unafanya kazi kampuni ile ile, lakini akija mwingine ndo anapewa ukuu, wewe upewi. Akija tu mwingine tu ndo anapishia mbele. Sasa ni boss, mimi sio ananiona yani. Yaani kaja tu juzi juzi tu tayari ndo yeye ndo mkurugenzi pale kwenye kampuni. Yaani sisi wengine ambao tuko kitambo kirefu, tuko wewe ni hamna kitu yani. Hakuna, yaani ukiangalia unaona wewe ni hafifu, ustahili. Anapewa mwingine ambaye hata kampuni haijui vizuri, mradi haujui vizuri, hajui mwanzo wa mradi. Wewe tayari ile nafasi yako imeshaondolewa. Ndio maana kuna mtu mwingine anapambana kweli, anapambana na ushirikina, uganga ili apate nafasi. Wewe angalia leo hii makafara yanavyotolewa. Angalia maajali yanavyotoka. Angalia ajali kila kuitwapo leo. Yote ile ni watu wanataka nafasi. Anataka kwamba nitoe hivi ili niweze kupata nafasi. Nipate hivi ili niende bungeni. Nipate hivi ili nipate utawala. Kwa kuna mavifu ambayo yanaendelea, lakini zote hizi ni itikadi tu, kwa sababu kuna mtu anataka kuvamia sehemu fulani. Kwa anaitafuta nafasi kwenye ulimwengu wa roho. Akikamata nafasi kwenye ulimwengu wa mwili anaweza akaenda. Mwangalie Gideon, mfano mzuri. Kwenye ulimwengu wa roho Gideon, nafasi yake ya kuwashinda wa Midian ilikuwa imekamatwa. Imekamatwa na madhabahu ya baba yake. Alipoenda kuivunja madhabahu ya baba yake, ile nafasi ya yeye, uwezo alionao Gideon wa kuwakabili wa Midian, ule uwezo ukatokea. Kuna mtu uko mahali hapa, kwenye ulimwengu wa roho nafasi yako imekamatwa, hautaki kufanikiwa. Na wakati tayari neema ya Mungu na namna Mungu alivyokusudia Alikukusudia kuwa mtu wa mafanikio. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu tu kafanya vitu vyake. Kuna mtu tu tayari kashakuangusha. Kuna mtu tayari kashakutoa nafasi yako. Kuna mtu tayari kashakufuta pale ambapo ilitakiwa kuwepo. Kuna mtu tayari kaona alama yako ya mafanikio, anashindana na ile alama yako ya mafanikio. Ndio maana utakapoingia kwenye maombi, yoyote anayeingia kwenye maombi ni kwamba anaingia kwenye ulimwengu wa roho. Utakapoomba kwenye ulimwengu wa roho, ile nafasi ikiachiliwa kwenye ulimwengu wa mwili unaanza kufanikiwa. Anasema mwanangu, ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Leo tunafungua roho yako ifanikiwe, na mwilini napo pia uanze kuyaona mafanikio. Kuna mtu ananielewa hapa? Sema kwa damu ya Yesu, ile nafasi yangu iliyokamatwa kwenye ulimwengu wa roho naifungua sasa. Sema tena, kwa damu ya Yesu, yoyote aliyeishika nafasi yangu ya utawala, ya kumiliki, ya biashara, na agiza achia hiyo nafasi, naitaka nafasi yangu. Kuna mtu amenielewa? Tuko pamoja na Mungu. Kwa kuna mtu mwingine unakwenda nafasi ishachukuliwa. Wanaishi tayari washachukua nafasi yako. Wanakwenda tayari nafasi yako anatumia mtu mwingine. Nafasi yako inaweza ikawa ni kama nyota. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo, Mathayo ile sura ya pili mstari wa kwanza, anaongelea kwa habari ya Yesu alipozaliwa mjini Bethlehem zamani zile za mfalme Herode. Tusome. Alikuwa na nafasi.
Mathayo sura ya 2 mstari ule wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi,
zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa
walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme?
mfalme wa Wayahudi?
Wamejua nafasi ya huyu mtu aliyezaliwa. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliiona nyota yake
Mmejuaje? Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Kumbe nafasi yako inapoonekana watu wanainama. Nafasi yako inapokamatwa kwenye ulimwengu wa roho, hakuna anayeweza akakuinamia. Hao wanafika wanasema, tunamtafuta yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi. Mmejua? Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kilichowafanya mumsujudie ni nafasi yake. Tumejua huyo atakuwa mfalme wa Wayahudi. Kwa kilichotuleta, na nataka sasa tusujudu mbele zake, tumpe heshima yake, kwa sababu tayari ni mfalme wa Wayahudi. Mmejuaje? Tumeiona nyota. Kuna utambulisho kwenye ulimwengu wa roho uliowatambulisha. Yamkini ni maadui zako, wameshajua nafasi ambayo itakuwa mbele yako, au nafasi ambayo umeibeba ndani yako. Kuna walioichukua ile nafasi na kuna walioifunga ile nafasi, kuna waliokuwekea magonjwa ili usiweze kukaa kwenye nafasi yako. Leo tunaondoa kila magonjwa na roho za kukataliwa, kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Na ukikaa kwenye nafasi yako, kila mmoja atakuona kwa jicho la nafasi yako. Yule anayestahili heshima na atapewa heshima, anayestahili kuinuliwa na atainuliwa, anayestahili kutukuzwa na atatukuzwa. Anayenielewa, pokea namna ile ile unayostahili. Hebu sema, napokea nafasi yangu. Ongea na jirani yako, mwambie unastahili nini? Heshima. Ongea naye, mwambie unastahili heshima. Haleluya. Ndio unakuta kuna watu wengine maroho yamekamata, hayataki kabisa waingie nafasi ya ndoa. Hata ukiyapiga ile maroho anasema hatumwachi huyu, hatutaki aolewe. Kwani wanajua akiolewa, na mara nyingine wanasema akiolewa atakuwa hapa. Kuna watu wengine nafasi zao za kuinuka hata kimaisha ziko ndani ya ndoa. Yaani kile kitendo cha kuwa ndani ya ndoa ni kitendo cha yeye kuingia kwenye nafasi ya kuinuka. Kuna mwingine nafasi yake yeye, kila mtu kuna sehemu fulani ambayo ikifika kwako tayari ndo mlango wako wa mafanikio. Kwa huyu wanamwangalia wanasema, kuna mtoto aliyezaliwa ni mfalme wa Wayahudi. Tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Yaani kwa lugha nyingine tumeuona ubadaye wake kutokea mashariki. Tumejua huyo aliyezaliwa ni mfalme wa Wayahudi, sisi tumekuja Kwa lengo jema la kumsujudia. Na waliposema hivyo, Herode alikuwa na nia mbaya juu ya huyu mtoto aliyezaliwa. Lengo la Herode aliposikia kwamba kuna mtu ameingia na atakuwa mfalme, ina maana atachukua nafasi yangu. Herode alichofanya, akapanga namna ya kutaka huyo mtu aliyezaliwa auawe. Kuna namna ambavyo adui anapanga, anapoona tayari umebeba labda wokovu wa familia. Kuna namna ambavyo adui anapanga. Leo tunaikomesha mipango ya adui. Kila mmoja awe vile Mungu anataka. Yamkini ulivyoonekana nyota yako au nafasi yako tayari kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu anadili na hiyo nafasi. Leo tunaipokonya. Unaposema amina, maneno haya hayapai, yanaenda moja kwa moja kwako. Hebu sema achia nafasi yangu. Kuna mtu ananielewa? Kuna tayari tu nafasi ishabebwa. Mwambie jirani yako usoni, mwambie tayari washachukua nafasi yako. Ndio maana kila sehemu unapwaya. Hakuna sehemu ambayo unafiti. Hata ukapewa nini utapwaya. Kama bwana, namshukuru Mungu nina mtaji wa shilingi ngapi? Nina mtaji wa milioni 2 hivi, nataka nifanye sasa biashara. Angalau hii milioni 2 itafifia tu. Kwa sababu nafasi ya umiliki wewe ishachukuliwa. Kuna mtu mwingine hata ukamwezesha atafeli tu. Ndio maana issue sio kudili kutafuta mlango kwanza nipate mkopo. Issue ni kudili kwanza kupiga maombi yanayostahili ili utoke kwenye kifungo hicho, alafu baadaye ukipata hiyo fedha ili kusaidia kupanda. Huwezi kupanda kama tayari kwenye ulimwengu wa roho nafasi yako imechukuliwa. Lazima utajikuta tu unaenda chini ya kiwango, kwa sababu nafasi yako haipo. Unaona huyu mfalme anaambiwa mene mene na tekeli na pelesi. Ufalme wako umepimwa, wameshagawanyiwa watu, wameshapewa. Kwa hiyo wakati huu kwenye kiti kinafanya nini? Utawala wako haupo. Kwa hata kama ukitawala nafasi yako haitaonekana. Kwamba kwa sababu ufalme wako umepimwa na umeonekana huna kitu wewe tayari na umeshagawanywa. Ni kweli uko pale, lakini nafasi yako ile ya utawala ishagawanyika. Kuna watu ni kweli uko hapo, lakini tayari nafasi yako ya umiliki walishachukua wengine. Ndio hiyo ambao unasikia watu wanakuambia anatumia nyota ya mtu, ina maana anatumia nafasi ya umiliki wa mtu. Ndio hiyo ambao mtu unasikia kwamba huyu amejenga nyumba kwa sababu ya nyota ya mtu. Na katika vipindi ambavyo watu wanachukua nyota za watu ndio vipindi hivi vya uchaguzi. Hivyo anaangalia nani anang'aa, nani anang'aa sana. Ni Victor. Anachukua. Ana uwezo wa ushawishi. Nyota ya ushawishi. Na unakuta jitu limoja limepachika nyota, lina nyota kama 7 hivi. Iko ya ushawishi. Iko nyota pale ya nanili. Iko pale. Unajua kuna mwingine ana uwezo fulani wa ushawishi tu hivi kake. Akikukamata tu sikio lako yani tayari ushaondoka naye. Ana uwezo tu wa ushawishi. Nyota ya mvuto iko pale, kuna mtu ana nyota. Shetani kazi yake hajui kuumba vitu, ila shetani anachukua vilivyoumbwa na Mungu, anajipachikia. Kwa hiyo unaona jamaa ashachukua nyota ya huyu, ashachukua ya huyu, ameshachukua ya huyu, ameshachukua. Ndio maana hakuna kitu kibaya kama kuishi na mshirikina. Ukiishi na mshirikina saa yote wewe ni sadaka. Hujanielewa? Kama unakaa na mshirikina wewe saa yote wewe ni sadaka. Wewe mkenulie meno sana huyo mshirikina wako. Saa yote anakukula. Hujanielewa? Nasema hivi, achana mchawi, mshirikina. Mshirikina maana yake anapoenda kwa mganga, bwana mganga nitazamie. Mganga anachofanya anamwangalia. Anasema, oh, wewe una nyota ya biashara, lakini katika familia yako naona mwenye nyota ya biashara ni Rukia. Kwa hiyo linasema sasa unanisaidiaje mtaalamu? Mtaalamu sasa tuchukue ya Rukia, lakini ufuate masharti nitakayokupa. Tano ashaka umekai. Ndio maana hakuna kitu hatari ndani ya familia kama una mwanafamilia mshirikina au unakaa na mshirikina. Saa yote anakukula. Unaliwa saa yote. Kwa sababu yeye namna fulani anapoenda kwa hitaji lake kule kwa mganga atamtajia kwamba wewe huna hiyo nyota. Wewe kile unachokitaka huna. Ile nyota ya uongozi huna. Ile nyota ya utawala huna, lakini nyota ya utawala iko kwa mtu fulani. Kwa huyo ndo ana nyota ya utawala. Na ili utumie nyota hiyo, wewe nikutengenezee, tuivute ile iwe ya kwako.
Ndio maana miganga ya kienyeji kwenye kipindi hiki ina nguvu sana. Na hapo mbele ndio imetukuzwa sana hapa. Na kupewa wazifa mbele sana. Ina nguvu sana. Kwa sababu ndio wanadili sana na nyota. Wanakamata sana nyota. Anaangalia yule ana nyota ya uongozi, huyu ana nyota ya kuongea, huyu ana nyota fulani ya kusikika, huyu ana nyota fulani ya ushawishi, huyu ana nyota fulani ya uongozi, huyu ana nyota fulani. Hii ndio itusaidie. Hii ndio itusaidie. Kuna kipindi tulikuwa tunaomba tunarudisha nyota. Kama tunarudisha nyota, kuna mdada mmoja akapiga kelele. Na siku hiyo nikapiga na sana narudisha nyota, nyota iliyo bungeni. Chao. Kama utakuwa unakumbuka. Kuna mama mmoja aliruka kweli kweli. Lakini baadaye kukaa naye anasema ndoto zake mara nyingi akiota yuko bungeni. Kumbe kuna libunge limoja huko liko linatumia nyota. Hasa kwanza kumfuatilia, kumbe ana ukaribu na mtu fulani. Kumbe ndo anatumia nyota yake. Yeye huko anasafa, kumbe ufalme wake umepimwa, ameshachukua mtu mwingine. Wewe uko unapambana, nafasi yako ishachukuliwa na mtu mwingine. Wanapambana kwamba kuna mtu tayari ameinuka kwa kupitia nyota yako. Sema kwa damu ya Yesu, yoyote aliyeinuka kwa sababu ya nafasi yangu leo naipokonya. Sema tena kwa nguvu, sema yoyote aliyefanikiwa kwa sababu ya nafasi yangu leo nairejesha. Sema nafasi yangu njoo. Unaposema maneno hayo kwenye ulimwengu wa roho, Roho wa Mungu anakwenda kule kwa yule ambaye amekamata nafasi yako. Roho wa Mungu anapasua huyo aliyekamata nafasi yako. Alafu saa hiyo hiyo ile nafasi yako iliyochukuliwa inarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu, yoyote anayemiliki, aliyetajirika kwa sababu ya nafasi yangu leo napokonya. Yoyote aliyefanikiwa kwa ajili ya nyota yangu leo napokonya. Sema yoyote aliyemiliki kwa ajili ya nyota yangu leo napokonya. Sema ewe nyota yangu, ninaagiza sasa, yoyote aliyetajirika kwa ajili ya nyota yangu leo ninatangaza, leta hiyo nyota, leta hiyo nyota, leta hiyo nyota, leta hiyo nyota. Sema kwa damu ya Yesu, yoyote aliyeinuka, yoyote anayefahamika kwa ajili ya nyota yangu, yoyote anayefahamika kwa ajili ya nyota yangu, yoyote anayetukuzwa kwa ajili ya nyota yangu, leo nafanya vita, ninaagiza kule kule aliko, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Leta hiyo nyota, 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 leta hiyo nyota. Sema nyota yangu njoo, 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 njoo. Omba kwa hisia, sema njoo, njoo, njoo. Yoyote anayetumia nyota yako, anayetumia nyota yako kipawa, anayetumia uso wako, anayetumia mikono yako, ninalazimisha yoyote aliyeko mahali hapa ambaye amefungwa mikono, amefungwa akili yake, yoyote ambaye akili yake inatumiwa, ninasambaza moto. Hebu sema leta, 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 napokonya, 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 napokonya. Leta mikono, leta, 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 leta uso wangu, njoo, njoo, shatata yeketeheka rabasetete. Moto umewaka sasa, moto umewaka sasa. Naona kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinaachiliwa, kuna vitu vinaachiliwa. Waliofunga nyota yako, waliofunga uso wako, waliofunga mikono yako, omba, sema leta, sema tena leta, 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 leta. Leo natuma moto, leta hii mashapa, hey, heka. Leta, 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 leta nafasi yangu, leta nafasi yangu, leta nafasi yangu, nafasi ya mafanikio, nafasi ya mafanikio, nafasi ya biashara, nafasi yangu ya ndoa yangu, leta nafasi, nafasi kwenye mahusiano, leta nafasi. Omba, sema leta, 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 pokonya, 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 pokonya. Kila mmoja fanya vita, fanya vita, fanya vita.
Fanya vita. Yoyote aliyechukua, leta, leta nafasi yangu, nafasi yangu kibiashara, leta, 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 leta. Leo napokonya, pokonya, pokonya. Omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba. Sema naye huyo adui, sema naye langoni, sema naye langoni, aliyefunga biashara, aliyefunga kazi, aliyefunga ndoa, aliyefunga uzazi, aliyefunga tumbo lako, aliyefunga uzazi wako, aliyefunga nafasi yako, leta nafasi, leta nafasi. Wewe unayenitoa kwenye nafasi yangu, wewe unayenitoa kwenye nafasi yangu, leo nafanya vita, leo nafanya vita, leo nafanya vita. Wewe unayenitoa kwenye nafasi yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Rabashapapa yeketerebosapa yederererereboshapa yakaparababababa yeketerererere yabababababa yekaparabababa yedererereboshapa yekaparabababa yekaparamashetete rabarabababa. Leta, leta, leta. Sema njoo, njoo, nafasi yangu kielimu, nafasi yangu kibiashara, nafasi yangu kikazi, nafasi yangu kikazi, kibiashara, kielimu, njoo leo, pokonya, leo pokonya, leo pokonya. Uliyekaa simama sasa, itangaze vita. Yoyote anayekutoa kwenye nafasi yako leo, shambulia huyo leo, shambulia, shambulia, shambulia. Hebu simama uliyekaa, simama pale ulipo, achilia moto, simama kila moja, omba huko umesimama sasa, pokonya nafasi yako, leta, leta, leta. Waliochukua nyota, waliochukua nyota, anayeniondoa kwa nafasi yangu, anayeniondoa, anayeniondoa, aliyeiba, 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 aliyeniwekea kukataliwa, aliyeniwekea umaskini, aliyeniwekea balaa, aliyeniwekea mateso, aliyeniwekea kuharibikiwa, aliyeniwekea magonjwa, aliyeniwekea mateso, aliyeniwekea roho ya umaskini, aliyeniwekea roho ya kushindwa, aliyeniwekea roho ya hasara, aliyeniwekea roho ya uharibifu, leo pokonya, leo pokonya, leo pokonya, leo pokonya. Wewe ambaye kila ukifanya biashara, wewe ambaye kila ukifanya biashara inaharibika, leo pokonya mikono yako, leta mikono yangu ya biashara. Wewe ambao ukiingia kwenye mahusiano yanaharibika, wewe ambao ukiingia kwenye mahusiano yanaharibika, pokonya kibali, leta kibali cha mahusiano, leta kibali cha mahusiano. Yakaparamashete rabababasetete yakaparamabababa. Wewe unayependa uongozi halafu upewi kula yoyote, upewi kula za ndio, leo nawe pokonya, pokonya nafasi yako ya uongozi, pokonya, pokonya. Yule anayechukua kichawi, yule anayechukua kishirikina, leo pokonya. Kila mmoja pokonya, pokonya, pokonya. Njoo, njoo, njoo nafasi yangu. Waliochota nyayo za miguu yangu ili kuikamata nafasi yangu, waliochota nyayo, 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 naagiza ardhi ya mahali hapa iwake moto. Hapo ulipokanyaga pawe moto. Leo waliochukua nyayo, waliochukua nywele zako, waliochukua nyayo zako, leo moto, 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 pokonya. Leo pokonya, pokonya. Leo pokonya, pokonya. Kila mmoja omba la kwako lolote. Leo pokonya. Yoyote ambaye amechukua nafasi yangu kwenye eneo la ufundi na kuwa siitu kwenye tenda, tenda zinazonikataa, leo njoo, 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 rudisha nafasi yako. Wale wateja waliokuama leo kamata, rejesha. Leo rejesha, leo rejesha, leo rejesha. Njoo, njoo, njoo. Nafasi yangu mbele ya wateja, nafasi yangu mbele ya watu iliyoibiwa, iliyochukuliwa, leo nairejesha, leo nairejesha, leo nairejesha, leo nairejesha, leo nairejesha, leo narejesha, leo narejesha, leo narejesha, leo narejesha, narejesha nafasi yangu kimaombi, nafasi yangu kimaombi. Leo pokonya, njoo, njoo, ita, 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 ita.
Njoo, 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 sema njoo. Inua mikono yako ukiwa umesimama. Sema, nafasi yangu kwenye eneo lolote, nafasi yangu kwa wateja, kwenye biashara, kwenye miradi, kwenye kazi za mikono yangu, nafasi yangu iliyofungwa, iliyochukuliwa, naitaka. Yoyote anayetumia nafasi yangu kwa damu ya Yesu, yoyote aliyetajirika kwa ajili ya nafasi yangu, ninaagiza leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leta hiyo nafasi wewe uliyeifunga hiyo nafasi yangu, kwa damu ya Yesu, achia. Sema tena, achia. Kila mtu ana nafasi yake. Ukiwa umeinua mikono hivyo, kuna mwingine ana nafasi yake ndani ya ndoa, lakini adui ameichukua. Leo kama unamwamini Mungu wako, basi atakujibu leo hapa sasa hivi. Wewe ambao umekaa kimasiala, utatoka kama ulivyoingia. Mungu anakusogelea kwenye maisha yako, anarudisha cha kwako. Naona sasa hivi Mungu anarudisha vya kwako. Ndio, ndio, vilivyoenda mbali na wewe vyote vinarudi, vyote vinarudi, vyote vinarudi. Inua mikono yako, mwamini Mungu pale ulipo. Kila mtu ana nafasi yake. Mwingine Mungu amembariki sana kwenye eneo la kibiashara. Mwingine Mungu amembariki sana kwenye eneo la ndoa. Mwingine Mungu amembariki sana kwenye eneo la wateja. Mwingine Mungu amembariki sana kwenye eneo la kibali. Mwingine Mungu amembariki sana. Kila mtu, mambo yako hayaendi sio kwa sababu Mungu ametaka yasiende. Mambo yako hayaendi kwa sababu kuna mtu yamkini ni mfanyabiashara mwenzako anakuua, anakufuta kwenye ulimwengu wa kibiashara. Yamkini ni kuna mtu tu anataka kuharibia kwenye eneo lako la ndoa. Yamkini kuna mtu tu anataka kuharibie kwenye eneo lako la uchumi. Kuna mtu tu anataka urudi kijijini, urudi kijijini, uwe maskini, mji ukushinde. Ninaomba sasa kwa wewe mwenye imani uliyeinua mikono yako, neema ya Mungu itatembea kwako na nguvu ya Mungu itatembea pale ulipo, na kila aliyehusika saa hii atakuachia sasa hivi. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Inua sasa mikono, neema ya Bwana iko hapa. Ninaomba sasa yoyote aliyeko hapa ambaye ana nafasi yake, ambaye ana kitu chake, ambaye ana hatima yake, ambaye ana jambo kubwa alilopewa, ninaagiza sasa, aliyowekewa magonjwa, aliyowekewa mashetani, aliyowekewa mapepo, aliyowekewa majoka, aliyowekewa mizimu, ninaagiza sasa kwa damu ya Yesu, enyi mapepo, enyi majini wote mlioiba nafasi za watu, yoyote aliyeibiwa nafasi yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza sasa mahali hapa pote pawake moto, pawake moto. Kila aliyeinua mikono na amuru moto, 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 tayari, moto, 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 moto. Nachinja, nachinja mashetani waliotumwa, wawe jini uliotumwa, wawe joka, kimbilia yule, wawe nyoka, na washa moto, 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 achia. Yes. Unajua huyu anatakiwa awe nani? Umekamata eneo lake. Unajua huyu anatakiwa awe mtu gani? Umekamata nafasi yake. Unajua anatakiwa aweje? Umekamata nafasi yake. Ninaagiza sasa kwa mamlaka niliyopewa, moto, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaachilia moto. Achia. Hautakaa kwenye nafasi za watu. Aliyempangia Mungu mambo makuu atakuwa mkuu. Aliyempangia Mungu mambo makuu atakuwa mkuu. Aliyemwekea mambo makubwa yatakuwa yale. Wafanyabiashara watainuka, waombaji watainuka, watu wenye nguvu watainuka, waliokamatwa kwenye eneo la uchumi wataachiwa, waliokamatwa kwenye eneo la kumiliki wanaachiwa, waliokamatwa kwenye eneo lolote wanaachiwa, waliozuiliwa mahala popote wanaachiwa, waliowekewa magonjwa na mateso, ninaagiza magonjwa na mateso, achia huyo, toka kwenye maisha yake. Nasema toka kwenye maisha yake. Hautampinga huyo, lazima awe yule aliyepangwa na Mungu kuwa. Leo kila nafasi iachiliwe, nafasi kibiashara, nafasi kimaendeleo, nafasi kwenye taaluma alionayo, nafasi kwenye kazi alionayo, nafasi kwenye ndoa alionayo, nafasi kwenye mahusiano alionayo. Wanaozuia kwenye ndoa, achia huyo ndani ya ndoa, achia huyo ndani ya ndoa, achia huyo ndani ya ndoa. Hautamzuia na atamiliki sana, atamiliki sana. Achia, atamiliki sana. Hautakaa kwa nafasi yake, hautakaa kwa nafasi yake, hautakaa kwa nafasi yake, hautadumu kwa nafasi yake. Achia nafasi yake, hautakaa kwa nafasi yake, hautakaa kwa nafasi yake, hautakaa kwa nafasi yake. Lazima uachie nafasi yake. Ondoka, chomoka haraka, wahi kuzimu, nenda kamwingia aliyekutuma, mwambie yule hawezekani. 1, 2, 3, wahi. Mwambie hawezekani na hatumwezi. Na saizi amerudi kwenye nafasi yake, anaenda kung'aa kwenye ile nafasi yake, anaenda kuaminika kwenye ile nafasi yake, alogeki tena kwenye ile nafasi yake. Anachukua mali zake, anachukua mume wake, anachukua watoto wake, anachukua vilivyo vya kwake. Havitakuwa mateka tena, havitakuwa utumwani tena. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Achia! Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kila nafasi yangu leo imeachiliwa, leo imeachiliwa. Sema yoyote anayetumia nafasi yangu leo naagiza kule kule aliko pasikalike kwa damu ya Yesu. Lazima aachie, lazima aachie, lazima aachie, lazima aachie, lazima aachie, na kuwa yule anayetakiwa kuwa kwa damu ya Yesu. Hakuna yoyote atakayekaa kwenye nafasi ya maisha yangu. Sema achia. Sema tena achia. Piga Bwana Yesu makofi ya ushindi. Waachie, achia, toka, toka, toka. Na kuagiza toka, achia, toka pepo mchafu, nenda kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Toka, usikae kwenye maisha yake tena kuanzia sasa. Na kuondolea kushindwa, naingiza kushinda kwenye maisha yako. Sema amen. Piga Yesu makofi, ni mwema. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Nimekuombea leo hivi, nikakuombea tena na kesho na Ijumaa na Jumapili, utaona Mungu atakutendea mambo makubwa. Sema amen. Kamata sadaka yako tumtolee Mungu wetu.